And gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena on air kutoka hapa Bongo Media 1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza tu unatembelea YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, cha kufanya tu bonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza, utakuwa mjanja wa kwanza tu kupata zile update zote ambazo zinahusu burudani kila siku kutoka hapa Bongo Media 1. Na moja stori kubwa ambayo mimi binafsi na kusogeza wena kutoka hapa Bongo Media 1 ni kwamba unaambiwa ya kwamba ukijiingiza kwenye ugomvi wa msanii Alikiba pamoja na Diamond Platnumz bana, wanakuambia kwamba lazima utachezea mapovu, nikimaanisha ukimsapoti mtu mzima Alikiba lazima Timondi watakushambulia tu. Lakini pia ukimsapoti mtu mzima Diamond Platnumz unaambiwa Team Kiba hawatokuacha salama, lazima kuna mapovu ambayo utachezea. Sasa hichi kitu ndo kitu ambacho kimehappen kwa mwanadada Wastara Sajuki bana, ambaye ni mwigizaji kutokea kwenye tasnia ya uigizaji nchini Tanzania. Na siku ya leo na kusogezea moja interview ambayo Wastara ameifanya siku za hivi karibuni bana, kupitia moja ya online TV, ambapo Wastara amefunguka mambo mengi sana ambayo mimi na wewe tulikuwa tuyafahamu kati ya msanii Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Alikiba aka King Kiba. Bana, Wastara anaweka wazi ya kwamba yeye ni miongoni mwa mtu ambaye amewahi kuwa shabiki wa msanii Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa akimsupport, lakini pia amewahi kuwa shabiki wa mtu mzima Alikiba, lakini kwa asilimia kubwa yeye alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa mtu mzima Alikiba, na kuna time ambapo walikuwa ni washikaji kabisa. Akipata time, kuna muda ambapo yeye alikuwa anaenda anakutana kabisa na mtu mzima official Alikiba. Lakini pia Diamond Platnumz anapokuwa amefanya vitu ambavyo ni vizuri, mwanadada Wastara ni mtu ambaye amekuwa akiwa support, lakini pia alikuwa akimposti kupitia peji yake ya Instagram. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimepelekea yeye mpaka this time kukaa pending kutokumsupport mtu mzima Alikiba au kutokumsupport msanii Diamond Platnumz ni kutokana na bifu lililopo kati ya msanii Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Alikiba. Wastara anakiri na kuweka wazi ya kwamba kipindi ambapo yeye akiwa anamsapoti msanii Diamond Platnumz bana, Team Kiba walikuwa wakivamia kwenye peji yake na kumtukana sana, lakini pia akimsapoti mtu mzima Alikiba, Team Mondi walikuwa wakivamia peji yake na kumtukana sana, watu wakimwona kama ni snitch, kitu ambacho kilipelekea mpaka msanii Diamond Platnumz ikafika time akamchukia sana mwanadada Wastara. Bana, so maneno yangu mimi ni maneno ambayo mwanadada Wastara amefunguka kupitia moja ya online TV inayofahamika kama Bongo Trending TV. So ukienda kule unaweza ukapata interview kamili. Sasa Wastara by the way amesimulia moja tukio ambalo yeye mwenyewe alishangaa sana na akajiuliza why imekuwa hivi. Anakwambia ilikuwa siku moja ambapo yeye alikuwa ameenda Channel 5, na alipokuwa ameenda huko Channel 5 alikutana na msanii Diamond Platnumz, ambapo kuna moja ya kijana ambaye alikuwa ameenda naye huko Channel 5 akamwambia kwamba Diamond Platnumz yule pale. Baadaye mtu mzima Wastara akamwagiza yule kijana aende kumwita msanii Diamond Platnumz ikiwezekana wakutane. Wastara anafunguka na kuweka wazi ya kwamba alivyomwagiza yule kijana kwenda kumwita ili akutane na Diamond Platnumz, inasemekana Diamond Platnumz alipaniki sana na akarusha madongo kwelikweli na mpaka aliongea matusi, kitu ambacho kijana yule alivyotoka nje akamsihi Wastara usiende kukutana na msanii Diamond Platnumz, na Wastara akasema why nisiende kukutana naye wakati Mimi sina ugomvi na msanii Diamond Platnumz. Wastara alienda na kukutana na msanii Diamond Platnumz, ambapo ye binafsi anakiri ya kwamba alimsalimia akamuitikia vizuri, lakini Diamond Platnumz alionekana ni mtu ambaye kama ana hasira vile. Wastara anafunguka na kuweka wazi ya kwamba alivyokutana na msanii Diamond Platnumz pale Channel 5 alimwelekeza ya kwamba nina kijana wangu ambaye anatokea huko visiwani Zanzibar, anataka kurekodi kwenye studio zako za Wasafi Records, ambapo msanii Diamond Platnumz alimjibu Wastara akimwambia kwamba kwa nini umemleta kwangu na sio kwa msanii Alikiba, akimaanisha kwa nini kijana huyo umemleta kwenye studio zangu za Wasafi Records na sio kumpeleka kule kwa msanii Alikiba. Wastara akamuuliza Diamond Platnumz kivipi? Diamond akajibu ya kwamba wewe ni mtu ambaye umekuwa ukimsapoti sana msanii Alikiba, lakini umekuwa ukiweka wazi kwamba mapenzi yako yapo kwa msanii Alikiba na unamkubali sana msanii Alikiba, so huyo kijana unaweza kumpeleka kule kwa msanii Alikiba kwa sababu Alikiba naamini kabisa atakuwa na studio zake, lakini pia kila kitu anacho, so kama unataka mpeleke huko. So Wastara kameongea na Diamond Platnumz na baadaye Diamond Platnumz akamwambia mcheki Romy Jons, na ghafla Diamond Platnumz alitoka eneo hilo na akawasha ndinga yake na akasepa. So ni tukio ambalo kiukweli hata mtu mzima Wastara anafunguka na kushangazwa ambavyo Diamond Platnumz alifilm, hasa tu pale ambapo alipokuwa amempeleka yule kijana, lakini mbaya zaidi jina la Kiba likatajwa pale kwamba wewe umekuwa ukimsapoti msanii Alikiba, kwa nini unamleta kijana huyo kwangu? Baada hiyo ndio story kubwa ambayo kiukweli mimi niliona sopoa kama itapita. So ugomvi wa Diamond Platnumz na Alikiba ni ugomvi fulani ambao kiukweli ni mkubwa na ni wa kitambo kidogo, na mpaka this time ninavyokuambia Wastara ameweka wazi ya kwamba yeye hana timu yoyote, so timu Mondi, so timu Kiba, ameamua kukaa pembeni kabisa na ameacha kabisa kujihusisha na masuala ya kumsupport Alikiba au masuala ya kumsupport Diamond Platnumz, kwa sababu akimsupport Alikiba timu Mondi wanamchukia, lakini pia akisapoti kule kwa mtu mzima Diamond Platnumz, timu Kiba wanashambulia sana akaunti yake wakimwita kwamba ni snitch. Lakini pia tukio lingine ambalo Wastara amefunguka na kuweka wazi ya kwamba anakiri kuna moja ya shabiki mkubwa sana wa msanii Alikiba anayefahamika kwa jina la Shishi Boy. Bana, Shishi Boy anaweka wazi ya kwamba kuna kipindi ambapo alikamatwa na polisi kwake kabisa na Wastara, ambapo inasemekana yeye alikuwa na tabia ya kuwatukana watu, na Wastara anakiri na kuweka wazi katika kesi ambayo ilipelekea mtu mzima Shishi Boy kuweza kukamatwa na polisi. Anakwambia kwamba ni mashtaka ambayo alikuwa ameshtakiwa na msanii Diamond Platnumz pamoja na Shilole. Pia hiyo ndo story ambayo Wastara amefunguka na kukiri wazi kuhusiana na issue hiyo. Una mtazamo gani kuhusiana na haya ambayo Wastara amefunguka juu ya Diamond Platnumz kuonesha hasira za wazi kwenda kwa msanii Alikiba? Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Kama nilivyokuambia before, langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.